Still hounding you when you are working hard?
Kwa nini inakuwinda wewe na unafanya kazi zaidi, unafanya kila kitu, unajaribu uwezo wako, unasukuma zaidi, lakini haikuachili.
You are doing everything. You are trying your best. You are pressing on. But it is not leaving you. The poverty is too stubborn for you.
Umaskini imekuwa ni kwako umegumu.
Let me tell you, look into the life of your people.
Acha nikwambie, unapoangalia kwa familia yenu,
Look in the life of your grandparents.
ukiangalia maisha ya wazazi wako, walikufa maskini, walikufa bila kitu,
Maybe they died poor. They died with nothing. They did not build a house.
wa kujenga hata nyumba,
They did not drive a car.
hawakuendesha gari,
They did not have something for themselves.
hawakuwa na kitu chochote cha kumiliki,
They never even buy a piece of land.
hawakuweza kununua shamba lolote.
And that is why today, maybe you have already bought a piece of land, but it have a lot of cases.
Na ndio maana leo pengine umenunua shamba mahali ina mambo mengi, haujui ni kwa nini.
You do not know why. Ask your people.
Uliza watu wako, pengine hawakununua shamba, na pepo hiyo hiyo inataka kukuangamiza wewe.
Maybe they never bought a land. And the same demon wants to frustrate you. But I'm telling you today, enough is enough.
Nataka nikuambie leo, imetosha kutoka.
No generational curse will follow you anymore.
Hakuna kizazi itakayokufuata zaidi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Someone shout amen.
Mtu aseme amen.
Someone shout amen.
Mtu aseme amen.
Someone shout amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen people
Nimeona watu
who eat very well.
wanakula vizuri,
They are not even that rich, but they eat well.
sio vile wako tajiri, lakini wanakula vizuri, wanafanya mazoezi,
They exercise. They eat a balanced diet.
wanakula chakula iliyo na haleluya.
Hallelujah. But from somewhere, they become obese.
Lakini kwa mahali fulani wanakuwa na uzito wa mwili, hawaelewi ni kwa nini, na hata sasa wanang'ang'ana kupunguza uzito,
They don't know why. And now they are struggling to lose weight. While others somewhere are struggling to gain weight.
na watu wengine mahali
You are here busy struggling to lose weight.
wanapambana kuongeza uzito. Wewe uko hapo unapambana kupoteza uzito.
If you check what you are eating and what they are eating, yours is better than what is happening until you look in the family and they tell you so and so in your family, they died from diabetes.
Ukiangalia unachokitumia na kile unachokitumia, yako ni zaidi nzuri na kitu kinachofanyika. Hadi unapoangalia familia na wanakuambia fulani na fulani katika familia walikufa kwa ajili ya ugonjwa,
They died. What is happening?
kitu kinachofanyika hauwezi kueleza.
You cannot explain. You are just gaining weight from somewhere because the demon of diabetes wants to hound you from the family.
Unaongeza tu uzito kutoka mahali ulipo, kwa sababu pepo wa ugonjwa sukari wanakuwinda wewe kutoka katika familia.
Tell your neighbor today, he dies with me.
Ambia fulani leo itakamilika leo, haitapita tena kwa watoto wangu, itakufa leo.
It will not jump over to my children. It dies here with me. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Maybe in your family, people died without children.
Pengine katika familia yenu watu wanakufa bila watoto, lakini leo
But today, you are married.
umeolewa, umeoa, lakini kitu kinafanyika, haupati watoto, haujui ni kwa nini.
You are married. But something is happening. You are not getting children. You do not know why. It is the same demon.
Ni ile pepo ile.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The same demon is hounding you.
Pepo ile inawinda wewe.
This demon did not allow your people to have children, to have a marriage.
Hizi pepo haijaruhusu watu kupata watoto, kupata ndoa, lakini sasa,
But now, by mistake, you got married.
lakini kwa ghafla ukaolewa, lakini ile pepo imeshika,
Now the same demon has held your womb. You don't get children so that the marriage will break.
hauwezi kupata watoto ili ndoa ika.
But I prophesy to you, it will never break.
Nataka nikwambie leo, haitavunjika, haitavunjika, kwa maana pepo inakufa leo, inakufa leo, lazima
It will not break. Because the demon is dying today. Is dying today. It must leave you. It ends with you.
na imalizane Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Listen.
Sikiliza,
A demon may run in your family.
pepo inayotembea kwa familia yako
It has destroyed lives of many.
imeangamiza maisha ya wengi.
If you check back in your family,
Ukiangalia nyuma katika familia yenu, utaona watu
you will see people who are still struggling Maybe they went to school.
Ambao bado wanang'ang'ana. Pengine walienda shule, wana karatasi nzuri, lakini hawana kazi.
They have good papers, but they have no job. Now you got a job, but you have no money.
Wewe umepata kazi lakini hauna pesa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Maybe you have a job, but they are not paying you enough.
Pengine una kazi lakini hawakulipi vizuri na hawezi kulipa vizuri, na unashindwa ni kwa nini.
And they cannot pay you enough. Then you wonder why. People may come from behind you.
Watu wanaweza kuja kutoka nyuma yako, wanaajiriwa
They are getting employed and they are getting, promoted to the next level.
na wanainuliwa kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, lakini ungali pale pale.
And you are still there. People are being sent to you for you to induct them in a job you could have done it yourself.
Watu wanakutuma kwa wewe kuwaelekeza kwa kazi ambayo umeifanya wewe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And then you don't know why they did not hire you for the same job.
Na unashindwa ni kwa nini hawakuandika kwa ile kazi.
There is a demon trying to make sure that you die poor.
Kuna pepo fulani inajaribu kuhakikisha ukufe maskini.
That is why you are not moving.
Hiyo ndio maana hausongi.
But I tell you today, whatever demon that have been tormenting your family, it ends with you.
Lakini nataka nikwambie leo, popote pepo inakuwa ikukandamiza, itakamilika na wewe, itakamilika leo, itakamilika.
It ends with you. It ends with you. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It must end with you in the name of Jesus.
Lazima ikamilike. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
There is this guy in the Bible.
Kuna mtu huyu katika Biblia anaitwa Abrahamu.
He's called Abraham. In Genesis 12.
Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And verse 13.
Mstari wa 13.
And the same Genesis,
Kitabu cha Mwanzo tena
chapter number 20, verse 2.
mlango wa 20 mstari wa 2.
Now Abraham was blessed by God.
Abrahamu alibarikiwa na Mungu.
God blessed him.
Mungu alimbariki.
But there is an area in his life that he was struggling with.
Lakini kuna sehemu katika maisha yake alikuwa aking'ang'ana nayo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You can be blessed.
Unaweza kubarikiwa, unaweza kupakwa mafuta, unaweza kuwa umejazwa Roho, lakini amini ya kwamba kuna sehemu katika maisha yako, katika sehemu maisha yako unang'ang'ana nayo.
You can be anointed. You can be full of the Holy Spirit. But believe you me, there is a place in your life, there is a side in your life that you struggle with. Ask Paul in the Bible.
Uliza Paulo katika akasema, kuna mwiba katika mguu wangu inayonituliza.
He says, there is a thorn in my flesh that regulates me. A thorn in your flesh does not make you feel good.
Kuna mwiba katika maisha inayokufanya usikie vizuri.
There is pain with it.
Kuna uchungu ndani yako, unang'ang'ana nao.
You struggle with it. You can be blessed like Abraham, but there is a place in your life you struggle with it.
Unaweza kubarikiwa kama Abrahamu, lakini kuna sehemu ya maisha yako unang'ang'ana nao.
Now let us look at Abraham.
Wacha tuangalie Abrahamu, ni nini aliyokuwa aking'ang'ana nayo?
What was he struggling with? He was a liar.
Alikuwa akidanganya, alikuwa akidanganya.
He was a liar. Tell your neighbor, neighbor, he was a liar.
Ambia jirani, jirani, alikuwa adanganya.
And what are you?
Na wewe ni nani?
Look at them.
Angalia wao, wewe ni nani?
Ask them, what are you? If he already smiled,
Kama tayari ameshapea furaha fulani,
he smiled when I said a liar,
ule aliposema muongo,
then definitely there is something in him or her.
hivyo basi kuna kitu ndani yake, pengine alidanganya.
Maybe they lie. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Look at them again.
Angalia tena, wanafurahi,
Are they smiling? And if he is not smiling, if they are too serious, maybe I've touched something.
na kama afurahi, kamekaa sura ngumu, pengine amegusa kitu
That lying spirit, it may be existing in their life, like the life of Abraham.
ambayo ni roho, pengine inapatikana katika maisha yao, kama vile maisha ya Abrahamu.
It does not mean you are not saved.
Haimaanishi kwamba hujaokoka, sio hivyo.
No. Abraham was still the father of faith.
Abraham alikuwa baba wa imani.
I do not mean faith.
Amaanishi imani,
I mean, no, I don't mean faith.
amaanishi faith, mke wangu,
I mean faith.
anamaanisha imani.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Abraham was still the father of faith,
Abraham alikuwa ni baba wa imani, lakini angeweza kudanganya, angedanganya.
but he could lie. That guy could lie.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Look there in the Bible.
Angalia katika Biblia,
He went into some country and he lied to these people.
alienda katika nchi fulani na akadanganya kwa wale watu, akawaambia wale watu, huyu mwanamke mzuri unayemwona si mke wangu, hajawahi kuwa mke wangu, ni dada yangu.
He told the people, this beautiful lady you see is not my wife, has never been my wife. It is my sister. Knowing very okay, knowing that it is his wife, but he still lied.
Akijua kweli kabisa, akijua kweli kabisa ni mke wake, lakini bado alidanganya na akaambia mke wake, usiseme wewe ni mke wangu, ambia wao wewe ni dada yangu.
And he told the wife, do not say you are my wife. Tell them you are my sister. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And that demon of lying went straight to the Son of Abraham, who is Isaac.
Na hiyo pepo ya ikaenda tena Kwa mtoto wa Abrahamu ambaye ni Isaac.
I don't mean Isaac.
Sio mimi Isaac.
I mean Isaac.
Anasema yule Isaac. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaac, the son of Abraham,
Isaac mtoto wa Abrahamu
was also a liar.
alikuwa pia mwongo.
Hallelujah.
Amen.
I want someone to go there. Now, before we go there, I'm going to ask the wife of Isaac.
Nataka mtu aende mahali pale. Na kabla tuende hapo, nataka niulize mke wa Isaac.
Maybe.
Pengine.
Hallelujah.
Amen.
Let us not go there. She knows him better.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, Genesis chapter number 12, verse 13. Someone read there.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 13.
Hallelujah. I thought we are there because I told you.
Tafadhali waambie wewe ni dada yangu ili mambo yaniendee vyema.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, that is Abraham telling his wife, Sarah,
Huyo ni Abrahamu. Anamwambia mke wake Sara,
that please tell them you are my sister,
tafadhali waambie wewe ni dada yangu, sio mke wangu,
not my wife, so that things will go well with me.
ili mambo yakaende vizuri.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Some people here, some men, we go somewhere people do not know us.
Kuna watu wengine mahali hapa, unaenda mahali watu wasipokujua,
And you say, I'm not married.
na unasema ya kwamba unajua sijaoa,
I am not, or my wife died some time ago.
mke wangu alishakufa, na mke wako yuko nyumbani, unamuua mke wako, una rafiki,
And your wife is at home. You are killing her. You have a girlfriend. But because you have seen beautiful ladies, you tell them, I've never dated.
kwa sababu unaona msichana, unasema sijawahi pata mtu, niko kijana mdogo.
I do not, I'm a virgin in fact. Hey!
Hey, hiyo ndio inachofanyika kwako.
What is happening to you? The spirit of lying is in your life.
Roho ya kudanganya iko ndani yako.
I have seen people who say they don't have children, but in real sense, they have children at home.
Nimeona watu wanasema hatuna watoto, lakini ukweli kabisa wana watoto nyumbani.
The spirit of lying is operating in their life.
Roho ya kudanganya inatembea ndani yao.
Now Abraham told his wife, please do not say the truth.
Nao Abrahamu akaambia mke wake, tafadhali
Do not say the truth.
usiseme ukweli,
Tell them you are my sister, not my wife, for things to go well with me.
awaambie wewe ni dada yangu, sio mke wangu, ili mambo yakaende vizuri nami.
Now chapter 20 verse 2.
Mlango wa 20 mstari wa pili
Biblia inasema Abrahamu akasema tena kumuhusu Sara mke wake,
Listen, Abraham said again, he's okay, just listen. He's saying again
akasema tena,
about his wife. He said, what did he say? Continue.
Huyu ni dada yangu. Kwa hiyo Abimeleki mfalme wa Gerari akaagiza Sara aletwe, naye akamchukua.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because they went again to confirm.
Walienda tena kuthibitisha kama umedanganya,
When you are lying, the Holy Spirit will make sure that I ask you again, are you really saying the truth?
Roho Mtakatifu atahakikisha ya kwamba nimekuuliza, unasema kweli ukweli?
So they asked Abraham again, are you saying the truth?
Wakamuuliza Abrahamu tena, unasema ukweli?
And Abraham said again, just as I told you, this is my sister, this is my sister, and not my wife.
Abrahamu akasema tena, kama vile nilivyowaambia, huyu ni dada yangu, huyu ni dada yangu, lakini sio mke wangu.
And that king of that country, he is called Abimelech.
Lakini mfalme wa ile akaitwa Abimeleki, akatuma watu wake, niletee dada yule kwa sababu ni mrembo, wacha mimi nimuoe.
He sent his people, bring me the sister of that person because she's beautiful. Let me marry her. And Abraham was there.
Na Abrahamu alikuwa mahali pale, akaona mke wake akichukuliwa.
He saw his wife being taken away. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Because of the spirit of lying, the spirit was celebrating in Abraham.
Kwa sababu ya roho ya kudanganya, hiyo roho ilikuwa ikifurahia.
Let me see him suffering.
Wacha nimuone.
I know Abraham was crying in his heart.
Najua ndani ya Abrahamu alikuwa akilia, watu wanaenda mke wangu, sijui nini nitakachofanya kwa,
This guy is going with my wife. I don't know what they are going to do to her. And I am here, I'm sleeping alone.
na niko hapa nalala peke yangu.
That guy could not sleep.
Huyo mtu angeweza kulala?
I tell you, he could not sleep.
Hakuweza kulala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Now it comes to Isaac, the son of Abraham.
Ikakuja kwa Isaka, kijana wa Abrahamu, pepo ile ile ya kudanganya ikaingia kwa Isaka.
The same demon of lying is passed on to Isaac. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Genesis 26 verse 7.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26.
Genesis 26 verse 7.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26.
This is the son of Abraham.
Huyu ni kijana ya Abrahamu.
Now he is saying something.
Sasa anasema, soma tuone.
Read there.
Biblia inasema wanaume wa huko walipomuuliza kuhusu mke wake,
When the men of that country asked Isaac, the son of Abraham, about his wife.
Alikuwa akisema, huyu ni dada yangu.
Isaac said, "This is my sister, it is not my wife." Hallelujah.
Haleluya.
The same lie.
Uongo ule ule, uongo ule ule iliyokuwa kwa baba imeruka sasa kwa kijana yake.
The same lie that was in the father. Now it is jumping to the son. Tell your neighbor, neighbor, generational demon, generational demon will not jump in me.
Ambia jirani yako, ile pepo ya kushuka kizazi, kizazi cha kuruka kizazi haiwezi ruka kwangu, lazima ikamilike na mimi katika jina la Yesu.
It must end with me in the name of Jesus. Hallelujah. Now this is the son of Abraham practicing the same lies.
Haleluya. Huyu ni kijana ya Abrahamu, anafanya uongo ule ule.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And I want you to remember something.
Nataka ukumbuke kitu.
Isaac is the son of promise.
Isaka ni kijana wa ahadi.
God had prophesied to Abraham,
Mungu alikuwa amemtolea unabii Abrahamu,
but the demon did not want to know.
lakini yale pepo ya kutaka kujua,
It still jumped in him.
lakini hivyo hivyo iliruka kwa.
You can be a pastor here.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu hapa, unaweza kuwa askofu hapa,
You can be a bishop here. You can be an intercessor.
unaweza kuwa mkalimani hapa, lakini pepo
The demon does not know that. They only know the name of Jesus.
inajua tu jina la Yesu.
I want to tell you today, if you want to be saved, employ the name of Jesus in your life.
Nataka nikuambie leo, kama unataka kuokolewa, andika jina Yesu maishani mwako.
Make sure you have Jesus in your life.
Hakikisha kwamba uko na Yesu.
That is the only thing the demons fear.
Hiyo tu ndio kitu pepo anaogopa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Let us live about Isaac.
Tuache kuhusu Isaka,
Let us go to his son.
twende kwa mtoto wake.
His son is called Jacob.
Mtoto wake anaitwa Yakobo.
Jacob is the son of Isaac, the grandchild of Abraham.
Yakobo ni mtoto wa Isaka, mjukuu wa Abrahamu.
That guy was a liar.
Huyo kijana alikuwa muongo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The same demon that was operating in his grandfather, it has come to his father and now to him.
Pepo ile ile iliyopo kwa babu yake imetoka kuja kwa kaka yake, sasa imefika kwa kijana huyu.
Now this guy, Jacob, took the lies into another level.
Mtu Yakobo alichukua uongo kutoka katika kiwango kingine,
He took the lies in another level.
alichukua uongo katika kiwango kingine.
This guy could lie until he could manipulate.
Huyu mtu angedanganya na hata akaweze kuchanganya.
I remember one day he went to his father Isaac and told Isaac, "I am Esau.
Nakumbuka siku moja akaenda kwa babake Isaka, akamwambia Isaka, mimi ni mtoto wako, mimi ni Esau.
I am Esau." And in real sense,
Na kwa ukweli kabisa alikuwa ni Yakobo.
he was Jacob. He lied to his father that he is Esau.
Alichanganya kwa baba yake ya kwamba yeye ni Esau.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The demon of lies was still operating in their life.
Pepo wa kudanganya ilikuwa bado inafanya kazi katika maisha yao.
Praise God.
Bwana asifiwe.
One day, Jacob was employed by his uncle to take care of his flock.
Siku moja Yakobo aliajiriwa na mjomba wake kuangalia mifugo yake,
But because of the demon in him, hallelujah.
lakini kwa sababu ya mapepo ndani yake. Bwana asifiwe.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu.
If there is a demon operating in your life and you don't terminate it, when it goes into your children, it is advanced.
Kama kuna pepo inafanya kazi ndani yako na usipoimaliza, inapoenda kwa watoto wako inakuwa kiwango kingine,
They will do what you do more than you do.
itafanya zaidi kuliko ulivyofanya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
If you are a thief, you steal chickens.
Na kama wewe ni mwizi, unaiba kuku,
Your children will not steal only chicken.
watoto wako wataiba tu kuku,
They will steal human beings.
wataiba hadi watu.
I do not know if you know.
Sijui kama unajua,
There are people who steal human beings and they harvest body parts.
kuna watu wanaiba wanadamu na wanachukua sehemu za mwili.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
If you only steal chickens and you do not repent today, your children will steal human beings because the demon graduates into another level.
Kama tu uliiba kuku na hukutubu leo, watoto wako wataiba wanadamu. Maana ya pepo inachukua kiwango kingine kwa kiwango kingine.
Because Isaac and Abraham did not kill the demon of lies.
Maana Isaka na Abraham hawakuua pepo ya udanganyifu.
When it jumped to Jacob, it was in another level.
Iliporuka kwa Yakobo ilikuwa katika kiwango kingine.
In fact, it taught Jacob
Hata ikamwambia Yakobo,
how to practice witchcraft.
vile utakapofanya uchawi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The Bible tells me when this guy was taking care of the flock of Laban, he went where this flock was drinking water,
Biblia inaniambia kwamba walipokuwa wakiangalia mifugo ya mjomba yake, ya mjomba wake Labani, alienda mahali mifugo yake anakunywa maji,
and he did cut a tree, and he made The tree looked like it has stripes on it.
na akakata mti Akaweka kama mtu na mstari katikati yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Genesis 30:38.
Kitabu cha Mwanzo 30 mlango wa 38.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Genesis 30:38.
Kitabu cha Mwanzo 30 mlango wa 38.
Genesis 30:38.
Biblia inasema, kisha akaziweka zile fito alizobambua mbele ya mifugo.
Those trees, those, what were the rod, those rods that he had removed some, what is it? Ngozi ya mti inaitwa nini? Maganda. Hallelujah. He removed the maganda, just like, can someone bring me a small kiboko somewhere in a hurry?
Tafadhali mtu aniletee kamti kidogo,
Kale kambichi. Praise God.
kale bado mbichi,
Let me show you what this guy did.
niwaoneshe kile huyu jamaa alifanya.
And for sure, if you do it today,
Na kwa hakika unapokifanya leo haitafanyika kama vile ilivyofanyika,
it will not happen the way it happened. Because in that time,
kwa sababu kwa wakati ule
there was a spirit behind it.
kulikuwa na roho ndani yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And it was a generational spirit.
Na ilikuwa ni pepo ya kizazi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, Jacob.
Basi Yakobo,
Toa ngozi hapa, hapa, hapa. Usitoe yote, sio hivyo. Toa tena, yes. Toa hapo, toa hapo, toa hapo na hapo. Praise God. That is what he did.
Bwana asifiwe, hicho ndicho alichokifanya,
And he did put these rods just where the cattle were drinking.
na akachukua ule mti akaweka mahali pale mifugo wanakunywa maji.
And the Bible says, when cattle got pregnant,
Na Biblia inasema kwamba na ile mifugo iliposhika mimba
they gave birth to cattle with stripes,
ikazaa mifugo iliyokuwa na marangi tofauti,
just like the tree he had made.
kama vile mti ilivyokuwa aliyokuwa ametengeneza.
That was lying of another level.
Hiyo ilikuwa ni uongo wa kiwango cha juu.
There is someone here, they can lie to you until you wonder what is happening.
Kuna mtu mahali hapo anaweza kudanganya mpaka unashangaa ni nini kinafanyika.
You find them eating.
Unapata wanakula,
And because we are Kenyan, we always ask you what you are doing.
kwa sababu sisi ni Wakenya tunakuuza nini unachokifanya.
The same question.
Swali
If I find you sleeping, I ask you, my brother, are you sleeping?
nikipata unapolala nitakuuliza unalala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If I find you eating, I will ask you the same thing.
Nikupata unakula nitakuuliza ipo hivyo unakula.
Are you eating? Praise God.
Bwana asifiwe.
If I find you in a loo,
Nikupata wewe chooni nitagonga, na ukigonga tena nitakuuliza uko hapo?
I will knock. And when you knock back, I will ask you, are you there? Praise God.
Bwana asifiwe.
That's the trait of Kenyans.
Hiyo ni uchanganyifu wa Kenya.
Now you find someone eating and you ask them, my brother, are you eating?
Unapata mtu anakula na unauliza, ndugu yangu unakula?
He says no.
Anasema hapana.
And you can see it.
Utaanza kuona,
But you see it.
unaona kweli,
But he's saying, no, I'm not doing that.
na anakuambia hapana, sifanye hivyo.
Now, what is happening?
Ni nini inafanyika?
There is a spirit of lies in their life.
Kuna roho ya udanganyifu katika maisha yao.
I was with someone in the office the other day,
Nilikuwa na mtu kwa ofisi wakati mwingine pale,
and someone called his phone,
na mtu akapiga simu yake na wakamuuliza,
and they asked him, my brother, where are you?
uko wapi?
He said, I am at Gilgil.
Akamwelezea niko Gilgil.
I was like, what is happening?
Akashangaa nini kinafanyika?
What is happening? I'm with you in the office here in Nairobi.
Niko nawe hapo ofisini Nairobi.
How can you say you are at Gilgil?
Unawezaje kusema uko Gilgil?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
We have some people, lying to them is not a problem.
Tuna watu fulani kudanganya kwao sio kitu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I do not blame you.
Siku Biblia inaniambia kwamba
The Bible tells me we are of the generation of Abraham.
sisi ni kizazi cha Abrahamu.
Maybe you have not killed the demon.
Pengine hujaua ile pepo, bado inafanya kazi ndani yako.
It is still operating in your life. But I want you to tell your neighbor, neighbor, look at them and tell them, neighbor.
Nataka nikwambie, ambia jirani, ambia jirani, jirani,
Tell them until they look at you.
mpaka watakapokuangalia.
Tell them as you mean.
Sema kama unamaanisha.
Hallelujah.
Bwana
Please mean business.
imaanishe kiukweli.
Tell them like it is your business.
Fanya kama unamaanisha.
Tell them, neighbor, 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 it does with me.
Neighbor, neighbor, neighbor. Inaisha na mimi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Slap your neighbor.
Mpige kofi jirani yako.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Ndio.
And tell them, don't sleep.
Usilale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are people here.
Kuna watu hapa
Right now they're sleeping in the church.
hata hivyo wanalala kanisani, haujui ni kwa nini.
You don't know why. Because your grandmother did not go in the church.
Kwa sababu nyanya yako hakuenda kanisani, na pepo inakuuliza uko hapa kufanya nini?
And the demon is asking you, why are you here? Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I have seen people here when we are doing deliverance.
Nimeona watu tunapofanya ukombozi, mapepo yanauliza
The demon is asking, who brought me here?
nani alikuleta hapa?
Because the demon knows they never go to church.
Kwa sababu mapepo yanajua ya kuenda kanisani.
Now I want you to give this to everybody.
Ndio, ipokeza kwa kila mtu
And look at it carefully. Just give it to Eliza.
na uangalie vizuri, ndio
Eliza will give it to other person and it goes like that. Eliza, umeangalia hiyo kitu?
itazame vizuri.
Have you looked at it? Eliza, what did you learn?
Eliza, umesoma nini kuhusu ule mti?
Iko na nini? Ukiangalia, uangalia na macho ikienda hapo. You know some of others, kuna macho unaangalia huku inaangalia pande hii. Sasa alifanya hivi na kumbe ameona.
There's some people who looks and looks.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana,
That is what Jacob did.
hicho ndicho Yakobo alifanya, na uamini kwamba
And believe you me, the cows were of one color.
ng'ombe zote zilikuwa za rangi moja,
But when he did put a tree like that before they drink water,
lakini vile alipoweka tu mti huo kwa muda kwa kwenye maji,
the pregnancies changed.
ile ujauzito ukabadilika.
Whatever was in their wombs came out looking like that tree.
Chochote kilichokuwa kwenye tumbo ile ikatoka kufanana ule mti.
That was lying of the highest order.
Hiyo ilikuwa ni uongo kwa kiwango cha juu sana,
In fact, it was a biological lie.
ilikuwa uongo wa kibiolojia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I have seen people who came to me, and this man was so bitter.
Nimeona watu waliokuja kwangu, alikuwa na uchungu mwingi sana, na akaniambia, Pastor,
And he told me, Pastor, I don't believe this is my son.
siamini huyu ni mtoto wangu, na ninapomtazama
When I look at him, he looked like someone alikuwa anauza makaa karibu na sisi.
anakaa kama mtu alikuwa akiuza makaa sehemu fulani,
The ears, they are never in our family.
masikio haipatikani katika familia.
This woman is lying to me.
Huyu mke anadanganya
A biological lie.
uongo wa kibiolojia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Until we ask the Holy Spirit.
Hadi tunapouliza Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit says, no.
Roho Mtakatifu anajua ni mtoto wako.
He is your son. The appearances may be different,
Uonekanaji unaweza kuwa tofauti, lakini yule ni mtoto wako.
but that is your son. Why is it I'm mentioning that?
Kwa nini tamka hilo?
And a lot of you are looking down.
Kuna watu wengi wanaangalia chini.
What is happening to you?
Nini kinachofanyika kwa maisha yako?
Look me in the eye.
Angalieni kwa macho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hiya. What is happening? I'm sorry, I will not say that again.
Nini kinafanyika?
You know, someone is saying, Pastor, do not say that.
Mtu anasema pastor, useme hilo.
Because this guy will go home and start looking at the children.
Atafika nyumbani aanze kuangalia watoto wake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And he will start discovering the nose is not, it does not look like him.
Anatambua kwamba pua sio ya kwake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, this demon of lying
Hii pepo ya udanganyifu
in the lives of Abraham, Isaac, and Jacob.
kwa maisha ya Abrahamu, Isaac na Yakobo.
The same Abraham, Isaac, and Jacob
Abrahamu yule yule, Isaka na Yakobo.
that we call God in their name.
Tunaita Mungu kwa jina yao.
We say God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Tunasema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
The same people could lie.
Wale watu wale wale wangedanganya.
What is the problem?
Shida ni nini?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
That's why you will find me preaching here.
Unapotambua unapohubiri mahali hapa,
Tomorrow you'll find me somewhere else.
unapopata kesho kwa mahali pengine na unashangaa nini inapofanyika.
And you wonder what is happening. Is this the same man of God I know?
Huyu ni mtu yule nayemtambua?
Yes, it is me.
Ndiyo, ni yule yule.
But there is a demon that does not know I'm a pastor.
Kuna pepo fulani haijui ya kwamba hiyo pepo
That demon can lead me somewhere if I'm not careful.
inaweza kuelekeza mahali kama pepo ile ile
The same demon can operate in your family even if you are the treasurer of the church.
inaweza kufanya kazi hata kama wewe ni mweka hazina.
I don't mean our treasurer. I mean the treasurer of the church somewhere.
Simaanishi mweka wetu, nasema mweka hazina wa kanisa.
Or maybe you are the intercessor of the church.
Unaweza kuwa mwombezi wa kanisa, pepo lazima atakuja tu kama
The demon will still come in if you don't employ the name of Jesus in your life. In fact, every minute, the demon can use a microsecond
usipoalika jina la Yesu katika maisha yako. Kila dakika pepo anaweza kuchukua sekunde nusu kuchanganya maisha yako.
to confuse your life. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Just Imagine.
Kumbuka ya kwamba
But there is a consequence.
kuna matokeo.
Because Abraham, when he was lying, his wife became barren.
Kwa maana Abrahamu alipokuwa akidanganya, mke wake akakuwa tasa,
She could not get children.
angepata watoto.
She did not know where the problem is.
Hakujua shida ni nini.
The problem was coming from the husband telling lies.
Shida ilikuwa ni kwa mume kusema uongo.
The same thing happened to Isaac.
Ile ile ilifanyika kwa Abrahamu.
When Isaac could not say the truth, the wife could not get children.
Isaka aliposema uongo, mke hakupata watoto.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The same thing happened to Jacob.
Ikafanyika tena kwa Yakobo, kwa sababu hakusema ukweli.
Because they could not say the truth. The first wife of Jacob could not get children.
Mke wa kwanza wa Yakobo hakupata watoto.
Someone somewhere today, you don't know why you are not
Mtu mahali fulani,